Ila wanawake bwana. Hivi wanawake, hivi kwa nini wao katika ndoa wameweka kwamba wanaume ndio wa kwanza kufa? Hivi kwa nini? Yaani kweli leo mke wangu mimi nafika mahali anajua kwamba nisiuze nyumba, nisiuze nyumba nitakufa pengine watoto. Sasa na asifa. Sasa imeondoka hapa, alafu sijajua. Hivi imeondoka kweli au? Dada, samahani, samahani, samahani. Dada, hivi umetoka huku, umetoka huku.
Wow!
Sijakuelewa.
Umetoka huku, umetoka huku.
Kwani wewe unaonaje?
Dada, nilikuwa nafukuza mbwa.
Eh,
Dada, nilikuwa nafukuza mbwa nimefika hapa nje yani. Da. Yaani hata kidogo hali kidogo imenichanganya.
hali gani?
Dada, samahani.
Mm. Hebu nisikize kaka.
Ndio.
Nilikotoka huko, ninakuelekea.
Ndio.
Nina mambo yangu ya kufanya.
Ndio.
Nadhani unaelewa.
Ndio.
Umenisimamisha hapa.
Ndio.
Nakupa dakika hizi na kusikiliza.
Ndio. Dada, samahani. Kwanza asante kwa kunipa muda.
Mm-hmm.
Ni wanaume wachache ambao wanaweza kupewa muda kwa wanawake wazuri kama nyinyi.
Haijalishi, ongea.
Dada, kiufupi kwanza muombe. Dada, kiufupi ni mzuri.
Mm.
Mwenyezi Mungu amekubarikia.
Asante.
Sijui nina imani hujaolewa. Hujaolewa. Vipi unaonaje tukifanya? Kwanza kukutazama tu moyo wangu unanituma kwamba wewe una watoto wangu mimi. Yaani umejipanga tu, naona kama vile mtoto wa kike wa kiume umejipanga tumboni.
Eh?
Dada, nikubalie. Yaani tusiongee maneno mengi, tuzungushane, tusizungushane please.
Hebu subiri, subiri. Kaka nisikilize.
Ndio.
Umesema nini?
Sasa wewe hapo hapo hujasikia nini? Dada, samahani, sikia nikwambie. Najua umetoka hivi mpaka hivi unavyoenda, unaenda ni kazini. Ila swala mimi kutoka nje kuja hapa jambo la Mwenyezi Mungu kwanza.
Mm.
Kuungana mimi na wewe. Dada, mimi nitakupenda. Yaani hivi ukinikubalia sasa hivi hapa tunaingia zetu ndani. Masuala ya mahari, masuala ya ndoa tunayapanga leo leo.
Kaka wewe,
Dada, usiongee maneno mengi. Hivi wewe unavyodhani mazingira kama haya, mimi kweli kuishi bachela mimi kweli? Kweli mimi kuishi bachela kweli mimi? Yaani hata Mungu mwenyewe aniogopa.
hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Sasa hapo hapo umeshaongea point.
Ndio. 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 Yaani mimi kweli kuishi bachela kweli?
Kweli kabisa mazingira haya yanavyoonekana.
Hebu nionee huruma kweli.
Kweli unaweza ukawa unaishi peke yako
Dada, mimi hapa naishi peke yangu. Yaani peke yangu hii.
humu ndani?
Mimi peke yangu.
Yaani huna watoto, huna mke?
Yaani hao watoto watolee wapi mimi mama, yaani watoto labda nataka nitolee kwako. Na sasa hivi naona nasema hivi kwamba nakutazama na kuona watoto wangu mama, nakuomba nikubalie. Kisha ingia huko ndani tunapanga utaratibu kila kitu. Masuala ya ndoa kila kitu naomba tu nikubalie.
We.
Tusiongee maneno mengi. Najua umenielewa. Sasa sawa, tuongee vizuri basi.
Ila mimi naogopa bwana.
Usiogope na wewe. Sasa unaogopa nini na wewe?
Mimi naogopa kuingia humo ndani.
Wewe usiwe na wasiwasi. Hata usiwe na wasiwasi. Yaani kuwa huru, humu kuwa free, humu ni kwako.
Kweli kweli.
Yaani kuwa free, humu ni kwako. Mimi sina mke. Sina mke. Yaani kuwa free. Yaani kuwa free, yaani kuwa na amani hamna.
Mchanga kamatwa.
Ah, wewe ukaona ndani ukamate. Hata ukaulizia majirani wote, mimi wananijua.
Kwa hiyo inakuwa nyumba yangu hii yani.
Hii nyumba ya kwako itakuwa yako. Yaani wewe kuwa free. Yaani kama ni mteremko.
Basi baby usiongee sana.
Yaani kuwa free. Kuwa free. Yaani mjiachie, kuwa huru. Umeona huku huko kufugia kuku. Huku yaani uanzishe ufugaji wa kuku.
Kuna kuku vipi?
Sasa nani kafuga tunafuga mimi na wewe?
Nanenepa mimi.
Wewe una wasiwasi. Umeona kwenda huku. Yaani huku ndio huku. Kufugia kuku. Sasa gari. Tavunja mlango huu. Tunavunja mlango kuna tanua.
Ndio ulinishangaza hapa gari inapita wapi baby? Hapa si pakupita tu pikipiki.
Yapi? Gari hapa itapita. Yaani humu mbona nilikuwa najisikia ni uchungu, yaani vile ukao mimi nalala na hicho niko bachela.
Kwamba yaani kama kuniambia yaani hujawahi oa, subiri sasa na wewe.
Na nataka nifunge vizuri mlango.
Hapana, wewe utanitoroka bwana.
Anafunga vizuri mlango huu.
Yaani umenisikiza mpaka humu ndani mpaka ufunge mlango.
Nafunga.
Kwa nini mbona una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Hapana kipenzi.
Wewe sina naam.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza. Yaani
Sasa hapo huko. Umeona huko?
subiri sasa. Mbona sasa kama una wasiwasi? Mbona sasa kama una wasiwasi kipenzi?
Unajua huko unaweza kuwa kuna wapambe. Unajua sio majirani wote wanaweza kufikiria siku kuna mimi naingia na mke.
Sasa wapambe si ndio watafurahi wewe ukiwa umeoa.
Nikwambie.
Basi kafunge mlango.
Bwana twende, tunachelewa.
Wewe kuwa na amani. Wewe kuwa na amani. Sasa kuna wambea, kuna wanoko. Unajua tukafika sasa tukafika tu huko alafu kuna wengine unajua umeona watakuwa ni wapiga debe hawa, wapiga debe.
Hao watakuwa tu wamenionea wivu bwana. Achana nao bwana. Mbona kama anagonga kama anakufahamu.
Ah, wewe nani? Wewe wana wivu mazingira, wana wivu.
Basi nenda bwana, au utanikutaga njiani.
Achana nao hawa. Achana nao.
Baby, fanya haraka.
Mke wangu.
Nini? Wewe niambia una mke?
Mke wangu, wewe mke wangu.
Yaani sikiliza kaka, kama kuyakoroga ndio leo.
Mke wangu.
Yaani nisikilize vizuri. Toka tumetoka huko nje umeniambia nini?
Wewe.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?